Sura ya 5 aya yake ya 3. Hiyo ndio itamweka vizuri.
Leo leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu Uislamu uwe dini yenu.
Ndio. Aha. Asante. Aha. Nini? Naam. Aha. Hebu mpe kaka. Ukitajwa Uislamu ni mtu.
Ndio, ni mtu,
Uislamu ni mtu.
ni dini.
Ni dini. Wakitajwa Waislamu si ni watu.
Ya,
Muislamu si ni mtu.
ya,
Lakini Uislamu ni nini?
ni dini.
Asante. Wakitajwa Wakristo si ni watu.
Ndio,
Akiwa mmoja si ni Mkristo.
ya.
Dini yao inaitwaje?
Dini yao inaitwaje?
Naam.
Sijui dini yao ilikuwa.
Waislamu takbir! Afadhali ya wewe.
Unanielewa eh? Na mrume, Mungu anaumba watu aina nne. Mungu anaumba watu
Aina nne.
Aliumba Adamu, hana baba hana mama. Umenielewa eh? Kiumbe wa kwanza. Akaumba Hawa hivi, si unamjua? Alimuumba kutoka katika mbavu ya Adam bila ya mama, bi maana ametoka kwa mume bila ya mwanamke. Kiumbe wa pili huyu, sawa eh? Kiumbe wa tatu alimuumba Yesu ambaye saa hizi tulikuwa tunamzungumzia, kutoka kwa mama ambaye ni Mariamu bila ya baba. Umeelewa? Angalia anavyobadilisha Mungu eh? Kiumbe wa mwisho Mungu alileta anatoka kwa mama na baba, ni mimi na wewe. Unajua vile baba na mama.
Juzi nimetoa jina.
Hebu
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo kidogo, nataka niweke mambo sawa.
tusiende mbio ambazo hazina maana. Hebu Daudi, hebu mimi ndio nitaweka.
Mimi ndio ndaweka kwa sababu tayari ushaharibu.
Mimi nimekuuliza tu salamu ukaniambia hujambo.
Ni salamu nzuri, nikashangaa mbona usalimiki.
Mimi nikasema hujambo ni mambo ya wazazi shuleni, lakini katika mikutano ya kiimani Mungu anasema tusalimiane aje?
Naam, na
Ukasema mimi simwabudu nani?
ala.
Unamwabudu nani we?
Acha nikupa Zaburi, somee Zaburi
Haya, yule anayeabudu Zaburi.
68 aya 4.
Twende. Huyo anayemwabudu ni Zaburi 68:4. Twende.
Inasema mwalimu, mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Aha. Ndio. Ehe. Na. Na.
Jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake.
Na. Asante. Hebu tetea hilo andiko.
Umesikia jina lake ni nani?
Inaitwa Yahu.
Jina lake ni Yahwe. Sasa subiri, subiri, ni sawa, ni sawa, na kuweka sawa mwalimu.
Ni Yahu ama Yahwe? Maana ukisikia Yahu, haya.
Katika majina 99 ya Allah hakuna jina Yahwe. Sawa? Jina hilo Yahwe linapatikana na manabii wote waliotangulia. Kwa mfano ukisema Zakaria, hiyo ya maana yake ilikuwa ni jina lake. Eliya, sawa? Hiyo ya hiyo mnasema maana yake ilikuwa ni jina la nani? La yule. Hoja nataka nijenge hapa.
Subiri kabla ya kujenga hoja.
Subiri kidogo, nataka niulize swali alafu nirudishe.
Daudi, unajua nini? Hao wote wanatusikiliza sisi. Umesema humwabudu nani?
Allah
Wewe unamwabudu nani?
Yahwe nimeshatoa.
Andiko la kumwabudu Yahwe umeshatoa?
Arudie, acha nirudie lako.
Sio arudie.
Inasema hivi.
Sio arudie.
Subiri. Subiri, andiko inasema, wacha nisome tafsiri yangu.
Haya. Soma tafsiri ni yako hiyo ama ni ya Biblia?
Iliyo inasema hivi.
Wewe ndio unaimiliki tu, lakini iko na mwenyewe.
Naimiliki.
Iko na wenyewe hiyo.
Inasema 68 aya ya 4.
Nini?
Nasema aya mingi hapa.
Hebu Waislamu mkono juu. Ukiwa unatafuta hiyo Waislamu mkono juu.
Nishapata iko tayari. Inasema hivi.
Waislamu. Tulia tu hapo hapo. Si wewe ndio uko na maiki na ndio utasoma. Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu, Waislamu. Waislamu anasema simwabudu Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hebu Waislamu mkono juu. Haya, tuteremke. Soma andiko.
Inasema 68:4.
Aha.
Mwimbieni Elohim, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia barabara, aliyepita majangwani kama mpanda farasi. Jina lake Ni Yahwe.
Sina shida mimi na jina Yahwe.
Ngoja kidogo.
Umesema humwabudu nani?
Ngoja kidogo. Aya hii mbona nikatoa? Nimetoa kwa sababu yeye aliyeumba mbingu, bahari na vyote vilivyomo ana jina lake specific, sio majina. Na ndio ukasikia jina lake ni. Ikiwa nitatoa salamu kwa wewe, labda nitoe salamu kwa mujibu wa jina gani? Na kwa sababu haumwabudu huyu, unamwabudu Allah, ndiposa tunasalimiana aje? Hamjambo, kwa sababu sisi ni madugu katika binadamu, lakini si katika imani.
Hebu tuende vizuri. Umeongea vizuri.
Naam,
Yeshua unamwamini?
ndio
Amekufundisha jina la Mungu?
amefundisha, si ndio?
Yeshua ngapi ngapi tusome? Ngapi?
17:6.
6 ndio nilikuwa naenda. Sasa wewe umeenda 6, nitapanda moja alafu nikuje hapo 6.
Hata anza moja.
Ah, twende moja. Ah, umetoa wewe, nataka uende hapo 6.
Haya, mimi nasoma, inasema hivi.
Twende. Huko unajua naenda hapo mimi. Wewe umeanza, mimi nitapanda moja kisha nirudi 6.
Andika vizuri tu. Haya, inasema 17 inasema
Twende. 6. Aha.
inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ndio. Rudia vizuri Kiswahili hicho.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, wala walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Nini? Endelea. Aha. Maliza. Na maneno ya nani hayo?
Ya Masihi mwenyewe Yeshua.
Masihi. Masihi anasema jina lako.
Ndiyo
Jina lako nani?
anasema jina lake amewadhihirishia, si mwenye kuumba mbingu, bahari na vyote vilivyo.
Jina lake nani? Ambaye ni nani huyo?
Tumesoma Yahwe, ndiyo.
Aha. Sasa Yesu anasema, wacha niweke Yesu japokuwa unaumia.
Weka si niumie kwa nini?
Kuna watu eh? Asante.
Yesu kidogo nikuweke sawa.
Kuna watu
Yesu ni tafsiri, wameleta tafsiri.
anasema hivi, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Ndio. Nini? Ndio. Ndio.
Nini maana ya kudhihirisha?
Good, umekuja vizuri. Kwa hivyo ni kuweka wazi, tayari wanajua.
Asante sana.
Subiri, subiri kidogo.
Kwa hiyo aha,
Kwa mfano mimi nimetoa jina lake, ina maana nimedhihirishi. Sasa wewe ukaja ukatuambia tusalimiane kwa jina la Mungu mwingine.
hujanielewa.
Subiri, subiri kidogo mwalimu,
Wakati umesoma, si umesoma kitabu cha Zaburi?
subiri kidogo.
Hebu tuelewane Daudi. Neno Yahwe umetoa katika kitabu gani?
Zaburi,
Zaburi ni maneno ya Yesu.
Zaburi ni maneno ya Daudi.
Asante sana.
Naam.
Swali nililokuuliza, unamwamini Yoshua?
Ehe,
Ukasema nafanyeje?
si ndio? Muamini si Yoshua, Yashua.
Unamwamini Yashua?
Naam.
Yashua anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelifanya.
Ehe, ndio, ndio. Tunakubaliana na hiyo kwanza.
Ngoja subiri, na neno lako wamelifanyaje?
Oh, good. Amelishika.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Yesu kaja kuweka wazi jina la nani?
Tayari Yesu ameweka wazi jina la yeye aliyeumba.
Kwa mujibu wa Yesu, jina la aliyeumba anaitwa nani?
Kwanza aya ya 5, sura ya 5, nataka nikupeleke polepole.
Wewe twende, mimi nina wasiwasi
Haya ni maandiko ambayo labda yatakuwa ni mageni kwako ama kwa watu wengine.
ya Biblia ama ya Qur'ani.
Naam, inasema hivi, inasema Yohana 5:43.
Aha. Soma.
Nimeiona. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Aha. Asante. Aha.
Mwingine akija kwa jina lake mtampokea huyo, ndio kwa maana mmepokea mwingine.
Now,
Sawa?
tetea andiko kwamba
Sasa andiko iko wazi, inasema kwanza huyu Masihi alikuja kwa jina la Baba yake ambaye ni mwenye kuumba nchi, bahari na vyote vilivyomo.
subiri, subiri.
Subiri kidogo.
Hebu tusibishane Daudi. Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelifanyaje?
Naam, ndio amelishika.
Nikakuuliza nini maana ya kudhihirisha, ukasemaje?
Ni kuweka jina wazi
Kwa hiyo kumbe Yesu kaweka jina wazi la nani?
la yeye aliyeumba.
Kwa mujibu wa Yesu aliyeumbwa anaitwa nani?
Good. Aya nimetoa inasema alikuja kwa jina la baba yake. Subiri, sijatoa hiyo aya pasipo na maana. Inasema amekuja kwa jina la baba yake. Sawa? Jina, subiri, jina ya Shua Iko na sehemu mbili.
Mimi sijauliza sehemu.
Subiri, subiri kwanza.
Hebu subiri. Hebu Daudi,
Sasa mwalimu, acha kwanza. Mwalimu, unajua kuna watu wanataka kusikiza, unawainterfere.
hebu Daudi, kuna watu watakuja kubishana, sio mimi.
Subiri kidogo, hatubishani
Nataka tuweke wazi. Hebu Daudi, tuweke wazi. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa walikuwa.
mwalimu.
Hebu mfano, hebu mpe maiki huyo.
Usipeane mfano kama original iko mfano ya nini?
Hebu chukua maiki msomaji. Hebu peana maiki. Hebu 17:110 Qur'an. Tusiungeunge bwana. Usitafute vipande vipande kutaka kurekebisha mambo. Yesu, subiri.
Inasema mwalimu,
Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa kuna haja ya kutuonyesha kwa mujibu wa Yesu Mungu anaitwa nani, sio kuungaunga. Qur'ani 17:110.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Aha, ndio na aha, subiri sasa. Kwa hiyo Muhammad alifunuliwa jina la Mungu kwamba wafuasi wako wakitaka kumuomba Mungu watumie kumuomba Mungu kwa jina la Allah au
au muombeni kwa jina la Ar-Rahman, kwa jina lolote mnalomuita katika haya
maliza. Katika majina haya lolote mtakalomuita litafaa.
itafaa.
Subiri. Kwa hiyo akiulizwa Muhammad ama wafuasi wa Muhammad, Muhammad kafunuliwa kwamba Mungu anaitwa nani, watatoa ushahidi. Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Nikakuuliza nini maana ya kudhihirisha, ukasema ni kuweka wazi. Umetoa jina Yahwe, maneno ya Daudi. Tunakuomba uthibitishe ndani ya kiwanja. Kwa mujibu wa Yesu, jina la Mungu anaitwa nani?
Good, good. Nipe nafasi.
Hebu Waislamu mkono juu akipata nafasi ya kunywa maji.
Aya inasema wazi ya kwamba
Subiri kwanza, nakupa nafasi. Waislamu mkono juu. Hapo jasho lazima ikutoke ya makwapa.
hakuna jasho hapa, iko wazi.
Jasho ya makwapa lazima imwagike.
Aya iko wazi, inasema ya kwamba jina amelidhihirisha.
Wewe unafikiri hapo mimi nitakuachilia?
Hiyo alipingiki. Kwanza hiyo unakubali kwamba jina amedhihirisha na hajadhihirisha jina ala.
Dada ujambo? Usigongwe na pikipiki.
Kwa hivyo hapo kwanza ni wazi ya kuwa huyu ambaye mnamuita Isa hakuwa Muislamu, kwa sababu anadai hivi,
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Sito.
anadai amekuja katika jina la baba yake.
Kwani leo jamaa zetu kuna huyu kaka mwenye viatu vya dukani.
Sawa?
Hebu nimsalimie, viatu vipya bwana. Bwana, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja. Kwani wewe ni mchungaji? Mbona sauti inataka kutuharibia speaker? Ni mchungaji?
Hapana.
Hebu njoo kwanza. Hebu simama kidogo. Hebu simama. Hii sauti, hizi vyombo zetu sijui kama kesho zitafanya. Hebu naomba kiti kimoja. Kiti kimoja. Jamaa anajua kunguruma. Huyu kama ni sadaka zinaweza kuwa nyingi. Hebu nikusalimie kaka. Muislamu sio? Wewe Muislamu eh? Hebu njoo nisalimie. Ehe, nisalimie. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mashaallah, mashaallah. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, kuna kaka anakunywa maji ya dukani hapo. Sitaki nimharibie pesa zake, maana hii maji ya Sakaja na ya dukani ni tofauti. Haya. Hebu mpe, amechukua kiti ndugu yetu Daudi. Kwa mujibu wa Yesu, jina la Mungu anaitwa nani?
Mwalimu, nimetoa aya 5:43. Ikasema namna gani?
Isomwe.
Aya, nasoma, inasema hivi.
Soma, tunatafuta jina la, kwa mujibu wa Yesu Mungu anaitwa nani?
Good, good.
Aha.
Kwanza hujapinga kwamba
Hebu soma andiko, soma andiko.
anaitwa Yahwe. Sasa nataka nikuelimisha.
Yahwe ni maneno ya Daudi, sijauliza hilo.
Kwani Daudi amedanganya?
Mimi sijauliza habari za Daudi.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Nani?
Masihi mwenyewe anasema.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu Mungu anaitwa nani?
Subiri. Mwalimu, hata sijamaliza andiko.
Haya, soma andiko.
Kwani nini?
Nini?
Mwalimu, sijamaliza andiko, ushaongea.
Soma andiko.
Kwani kuna shida mahali?
Harakisha, shida utakuwa.
Andiko iko wazi ya kwamba Masihi anasema amekuja katika jina la baba ya, amekuja katika jina la baba yake.
Inasemaje? Aha. Kwa hiyo
Subiri, tukathibitisha ya kwamba jina la baba yake ni Yahwe. Na subiri, subiri kwanza nimalize mwalimu.
hapana. Hebu Daudi twende vizuri. Hebu Daudi huongee na mtoto, mimi ni mwalimu.
Subiri kwanza ni mwalimu, nimalize.
Umetoa Zaburi. Zaburi maneno ya nani?
Zaburi ni maneno ya Daudi, Nabii Daudi.
Nimekuuliza kwa mujibu wa Daudi. Subiri.
Kwanza unakubali Zaburi ni maneno ya Daudi?
Hebu kwanza Daudi. Hebu peana kwanza maiki dakika moja.
Anayo.
Peana maiki. Sijamuuliza habari za Daudi. Ningekuuliza kwa mujibu wa Daudi jina la Mungu anaitwa nani, ungetoa hiyo Zaburi. Lakini andiko lililokutolea mimi na wewe umeenda mwenyewe sita, sikuwa niende huko. Hebu anzia moja kitabu cha Yohana, tumpe faida huyo.
Yohana ngapi
Baba ni sifa hiyo, na kuongeza baba maana yake nini? Twende moja, twende nini?
17:1 inasema nini? Maneno haya aliyasema Yesu,
Subiri sasa. Kwa mujibu wa imani yao na kitabu chao, haya ni maneno yanatoka katika mdomo wa Yesu. Maneno hayo anasema Yesu. Anasemaje Yesu? Endelea.
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndio nini? Aha. Na ehe, asante. Na nenda sita niliyompatia sasa.
Jina lako
Anasema Yesu, jina lako
nimewadhihirishia watu wale
nimewawekea wazi watu wale ulionipa mimi Yesu.
ulionipa, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Hao watu walikuwa wako, ukanipa mimi Yesu, na neno lako. Hapa Daudi anataka kuchenga. Yesu anasema jina la Mungu ameliweka wazi, amelidhihirisha katika watu wake. Tunamuuliza jina la Mungu anaitwa nani? Anasema anaitwa Baba. Mungu aitwe Baba. Subiri, usimpe maiki, atasumbua. Mungu aitwe Baba. Hata mimi naitwa Baba. Mimi ni Mungu. Wewe unaitwa Baba, sijui kama ni baba kweli, sijui.
Hata mimi naitwa Baba.
Wewe pia watu wanaitwa baba. Sasa kila anaitwa baba ni Mungu. Na ukisema baba maana yake, hebu 64:8 kitabu cha Yeremia tukusomeshe, kisha nikuonyeshe leo katika Biblia, na hiyo mpaka unione kando, nikuonyeshe hilo jina ambalo hujawahi kuliona wewe. Soma andiko 64:8 Isaia.
Yeremia ngapi? Isaia.
Ndio.
Lakini sasa, e Bwana,
Na nini?
wewe u baba yetu, sisi tu udongo,
Ehe, wewe baba yetu, ehe, na sisi ni udongo, nawe ehe.
nawe u mfinyanzi wetu.
Basi ndio maana anaitwa baba. Lakini kila baba ako na jina. Kila wanaitwa, subiri Daudi, hiyo sio mic, sio ice cream. Kila baba ako na jina lake. Mimi ni baba na watoto 10, usinione hivi, na nina jina langu. Jina la Mungu kwa mujibu wa Yesu anaitwa nani? Tafuta hiyo, mpe huyo kijana huko mwisho, mpe huyo kijana, hakuna kubuy time hapa. Wewe kijana unaitwa nani kaka? Anton.
Andrew.
Andrew. Andrew, kwanza karibu katika mkutano wetu. Huu ni mkutano wa amani wa kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu bila kumtukana mtu, bila kumvunjia mtu heshima yake. Tunaweka mikutano hii wazi kwa ajili ya kujadiliana na ndugu zetu hasa Wakristo, kuelekezana kwamba waifuate dini ya Uislamu, kwa sababu ndio dini pekee ambayo ukifuata dini hiyo una uhakika baada ya maisha haya kuna maisha mengine mazuri yatakayokuja baadaye.
Kweli.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo mtu, sio?
Yeah.
Dini yako?
Mkristo mimi.
Yaani ukisema Mkristo sawa na mimi kusema Muislamu.
Mfuasi wa Yesu
Mfuasi wa Yesu, dini unayo?
Kristo.
Hebu twende vizuri jamani, Kiswahili labda ndio kinakuchanganya. Mimi nikisema Muislamu namaanisha mtu, na wewe ukisema Mkristo unamaanisha mtu, lakini mimi nina dini yangu inaitwa Uislamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe nawe dini yako
Sasa hii sijui, lakini ile kitu mimi nachojua ni mimi ni Mkristo.
na mtu.
Mimi Mkristo, yani mfuasi wa Yesu.
Mkristo mtu.
Yeah.
Mkiwa wengi wa Kristo watu, dini mnayo?
Yeah, wa Kristo. Dini tunayo sisi
Inaitwaje?
Wakristo.
Wakristo watu,
Yeah.
Ni watu.
Yeah.
ama mimi ndio sielewi.
Yaani wa Yesu Kristo.
Mimi mfano kakangu, mfano hebu kitabu cha Qur'ani sura 22 yake 77 78, mfano tu, yaani nitoe mfano huenda ukanielewa.
Yeah.
Ngapi nimesema?
22:78.
Ndio ninayotaka 77.
Wajahidu fillahi haqa jihadi.
Hebu twende nini?
Inasema nini? Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Aha. Kupiganiwa. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Ndio. Aha. Ah.
Wala
Wewe rudia. Hebu nipigie Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3. Hiyo ndio itamweka vizuri. Ndio.
leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni
Aha. Asante. Aha. Nini? Naam.
Uislamu uwe dini yenu.
Aha. Hebu mpe kaka. Ukitajwa Uislamu ni mtu.
Ndio, ni mtu.
Uislamu ni mtu, ni dini.
Ni dini.
Wakitajwa Waislamu si ni watu?
Yeah.
Muislamu si ni mtu?
Yeah.
Lakini Uislamu ni nini?
Ni dini.
Asante. Wakitajwa Wakristo si ni watu?
Ndio.
Akiwa mmoja si ni Mkristo?
Yeah.
Dini yao inaitwaje?
Oh, dini yao inaitwaje?
Naam.
Sijui dini yao
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Afadhali ya wewe hujui kuliko mtu anayebishana. Yaani wewe uko wazi na tuko tayari. Hebu Zakir amesema vizuri, hajui. Hebu njoo kijana mfundishe, hajui. Hajui. Afadhali yeye anasema hajui kuliko mtu anabishana Januari mpaka Disemba kuweka viraka viraka. Mambo ya viraka katika uwanja huu hamna.
Barakatu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mpe huyo ndugu yangu. Brother, umesema unaitwa nani?
Andrew.
Andrew. Huwa wewe ni mshirika wa kanisa gani? Ama una kanisa?
Niko nayo Redeem.
Inaitwaje?
Redeem.
Redeem.
Yeah.
Lakini Biblia hukusoma.
Pia nilisoma.
Ulisoma. Katika kupita pita kwako kuna mahali uliona ya kwamba Ukristo ni dini?
Oh, kwanza Biblia haijaongelea dini, mambo na dini, kwa kuwa kuna mahali inasema kulikuwa na dini ya Wayahudi,
Ndio. Ehe.
na kuna mahali pia inasema kuna dini imesema dini ya haki.
Sasa kama haijazungumzia dini, wewe aliyokuambia uwe Mkristo nani?
Aliniambia niwe Mkristo nani?
Maana uliniambia Biblia haijazungumzia dini. Si ndio hivyo uliniambia?
Ndio, ya.
Kama Biblia haijazungumzia dini, wewe aliyekuambia uwe Mkristo nani?
Hakuna aliyeniambia nikuwe Mkristo. Ni vile mimi nilikuja nikapata kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindi.
Ukaamua kujiunga.
Si kuamua kuunga. Nilipata wazazi wangu ni Wakristo na nikafuata vile wao walikuwa wanaenda kanisani, wanaabudu Mungu, na wakiabudu Mungu tunaenda mbinguni.
Ndio. Sasa wewe baada ya kukuta wazazi wanaenda kanisani na kuwa katika wafuasi wa dini ya Kikristo, na wewe katika research yako au katika utafiti wako wa Biblia ikakuonyesha kwamba hakuna dini, kwa nini wewe hujafanya maamuzi yaliyo sahihi ya kuachana na hiyo Kristo ambaye Biblia hakuna?
Yeah. Bora si tunafuata Mungu.
Sasa unafuata Mungu kwa dini ambayo haijaelezwa ndani ya Biblia.
Inasema ni hii dini yetu, unajua mwanzilishi ni Yesu na sisi tunafuata Yesu.
Kuna mahali Yesu alianzisha Ukristo?
Oh, Yesu alianzisha Ukristo.
Iko.
Kuna maandiko inasema Ya kwamba Yesu aliambia Simon Peter, nitajenga kanisa.
Kuna mahali alijenga.
Alisema atajenga kanisa.
Ndugu yangu, acha nikufundishe. Ukristo ulikuja baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Wala hakuna mahali ambaye Yesu alijenga kanisa hata siku moja, hakuna.
Na kwa nini alisema atajenga kanisa?
Wala hakuna mahali alisema. Yesu alikuwa hivi, mpe huyo. Luka 4 aya 14.
Luka 4 aya yake 14.
Aya 14. Ameenda 16 direct.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Kama mpe. Ndugu yangu, desturi maana yake nini?
Yeah. Kawaida yake.
Kawaida. Maana yake huyu ni kila siku ama kila wakati kuna jambo analifanya, sawa sio sawa?
Sawa.
Sasa desturi ya Yesu ikifika siku ya Sabato, siku ya Sabato si ndio siku ya ibada?
Ya Saturday ni ibada.
Siku ya ibada. Siku ya ibada, kawaida ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwa anaingia sinagogi.
Ambaye maana yake nini?
Sinagogi ni dhehebu la Wayahudi walikuwa wanaabudu ndani. Wanaabudu kwa dhehebu linaloitwa sinagogi.
Ambaye maana yake Kiswahili maana yake nini?
Dhehebu.
Haya, muonyeshe hapo tafsiri ya neno sinagogi, asome hapo. Sikia Biblia waliotafsiri wanakuambiaje?
Msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Yesu alikuwa ni Mkamba ama alikuwa Myahudi?
Wayahudi. Yesu alikuwa Myahudi.
Ala, Myahudi akiingia kwenye kanisa anakuwa dini gani?
Myahudi akiingia kwa kanisa anakuwa Mkristo.
Anakuwa Mkristo na kabila yake.
Myahudi
Asante. Na Myahudi akiingia katika msikiti anakuwa dini gani?
anakuwa Muislamu.
Na kabila yake.
Ni Myahudi.
Na Yesu alikuwa nani?
Myahudi
Ameingia wapi?
kwa sinagogi
Ambaye maana yake,
ni dhehebu la Wayahudi walikuwa wakiingia.
ambaye Biblia imekwambia.
Tuseme ambapo hapo nyuma ya maelezo nasema ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe, na Yesu alikuwa Myahudi, sawa?
Yesu alikuwa Myahudi,
Akiingia msikitini anakuwa dini gani?
anakuwa wacha tuseme ni Muislamu kwa kulingana na hiyo aya.
Ehe.
Alikuwa ni Muislamu.
Sio kulingana, ndio maana yake. Ukisema kulingana, alikuwa Muislamu.
Acha tuseme alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu.
Asante.
Alikuwa Muislamu.
Na kama Yesu aliingia msikitini kama Waislamu, kipi kinakufanya wewe usiende msikitini?
Kile kinanifanya na mimi sikuwe Muislamu. Mimi sijakataa kuwa Muislamu, lakini tumezaliwa huko na tunamfuata Bwana, tunaenda mbinguni sisi. Tunaenda mbinguni.
Angalia, sikiliza ndugu yangu, hakuna mtu ambaye hawezi akabadili. Sio maana ya kwamba wazazi uliwakuta, lakini maandiko ndio yanakufanya wewe kufanya maamuzi. Sijui kama unanielewa eh?
Ndio.
Maana mzazi hataenda na wewe kule peponi au katika kaburi. Sijui unanielewa?
Asante.
Unaenda peke yako.
Nimesikia mwalimu akiongea mambo mingi, nilikuwa nimekaa hapo nje akisema Ibrahimu, yani Uislamu ni mila ya Ibrahimu.
Ndio.
Akasema Adam walikuwa Waislamu.
Ndio.
Sasa mimi ile kitu nashindwa, kama watu walikuwa Waislamu, mbona kukakuwa na hizi dini zingine? Mbona kukawa na dini zingine na Uislamu ulikuwa, si watu wote wangekuwa Waislamu siku zote?
Mpe. Haya, mpe. Jibu Qur'ani na sura ya pili aya 213.
213
Sura ya pili aya 213.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, watu wote
Angalia Mungu anajibu, anasema watu wote.
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Unaona, zamani watu walikuwa katika dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Endelea.
kisha wakahitilafiana.
Mpe. Umeelewa hapo?
Wakahitilafiana.
Kama wewe ulivyokuta wazazi wako wanaenda kanisani ukafanyaje?
Nikafuata mimi.
Unaona, lakini Mungu alileta dini moja na manabii wote walipewa sheria moja. Unanielewa eh?
Nakuelewa.
Lakini binadamu kwa matamanio nafsi zao wakaiktilafiana. Unanielewa?
Ndio.
Huyu akaenda kanisani, huyu akabaki msikitini, huyu akaenda sijui wapi, wenyewe tu.
Lakini Mungu alileta dini moja kwa manabii.
Ndio, ndio, nimekuelewa.
Umeelewa hapo? Ambaye ni dini ya Uislamu.
Kweli kweli.
Unanielewa eh?
Nimeelewa sana.
Sasa wewe unaonaje Uislamu?
Uislamu si mbaya, lakini mimi sisemi sitaki kuwa Muislamu, lakini wacha nifuatilie fuatilie tu.
Hasa kama hutaki, yani kama wewe ambayo unaona iko sawa na ukatai kuwa Muislamu, kwa nini usifanye maamuzi yaliyo sahihi ukaingia katika dini ya Uislamu kisha ukasoma Uislamu? Na kuwa Muislamu, ndugu yangu, sio uzito, ni kusema maneno mawili. Unanielewa eh?
Kweli kweli
Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume, basi unakuwa Muislamu.
kweli.
Hakuna uzito kabisa.
Tena nilikuwa nataka kuulizaje sasa juu kwa Biblia tumekuwa tukisoma, tumeona manabii walikuja wengi, tumeona hata mwalimu alisema nani alipewa kitabu cha Torati,
Ndio.
Yesu pia akapewa Injili, na Yesu akatabiri ya kutakuja manabii wengi wa uongo na watawadanganya watu wengi. Sasa na Mtume Muhammad ama Nabii Muhammad ni nabii mkubwa. Kuna mahali Yesu alitabiri kutakuja mtume anaitwa Muhammad na atakuwa na kitabu kinaitwa Quran.
Ndio. Haya, mpe 61:6 Qur'an.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, 61 aya yake 6
Yesu anatabiri hapo, sikiliza.
inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Nabii Isa mtoto wa Maryam, ndio.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishie yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ndio. Ambaye au mpe. Umeona hapo?
Nimeona
Yesu anatabiri, anaambia wana wa Israeli, sawa ya kwamba kuna mtume atakuja nyuma yangu, unanielewa ambaye anaitwa nani?
ya ndio naitwa Muhammad, ndio
Umeona hapo eh? Kwa hiyo Yesu alitabiri, sawa
ndio
Unanielewa? Daudi, wewe tulia.
ndio ndio, nimeona.
Wewe tulia hapo.
Asante, asante mwalimu.
Unanielewa
Mimi ni asante, nimesema nimeuliza ya kwamba ndio hata mimi naamini hata Qur'an ni kitabu ya Mungu, kama pia Biblia vile tunaamini ni kitabu cha Mungu.
Biblia sio kitabu cha Mungu.
Kitabu ni
Ni watu walitunga.
kitabu sisi, lakini sisi tunaamini ni kitabu cha Mungu.
Hebu tumie akili
Mimi natumia akili
Subiri tupime tu kiakili. Wewe saizi kuna vitabu umenitajia.
ndio ya
Ulinitajia Taurati, si ndio kweli
hata mwalimu alisoma Malaki 4:4.
Ukanitajia Injili, sawa Ukanitajia Zaburi, si ni kweli Wewe kwa mtazamo wako Taurati alipewa nani?
Ya ndio ndio Torati Malaki, tusiache somo Malaki 4:4.
Wewe achana na hiyo.
Malaki, mimi unajua mimi nikisema mambo yangu itakuwa ni ya kichwa.
Subiri kwanza. Wacha wewe tumia akili tu. Taurati alipewa nani?
Wacha tuseme Malaki 4:4 isome.
Haya, mpe asome.
Inasema nini? Ikumbukeni Taurati ya Musa.
Mpe. Alipewa nani?
Wacha isome.
Si ndio yeye amekusomea? Ama unashaka nayo alikosea?
Kama alikosea. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu.
Haya. Haya sasa, Taurati alipewa nani?
Alipewa Musa.
Na Zaburi
Zaburi iliandikwa na Daudi.
na Injili
Injili Yesu alikuja kuhubiri Injili. Yaani alipewa Yesu.
na Qur'ani.
Alikuja nayo Mtume Muhammad.
Biblia alipewa nani?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Alikusanya nani?
Iko na kuna kitabu ya Musa,
Hujanielewa. Aliyekusanya nani?
Aliyekusanya. Kwa sababu zilikuwa ni vitabu mingi ziliandikwa zikaitwa Biblia.
Ndio nakuuliza, aliyekusanya nani?
Aliyekusanya nani?
Maana kama Torati alipewa Musa na Injili alipewa Yesu, walionana au walikuwa wakati tofauti?
Kwa ni nyakati za zamani sasa.
Wakati tofauti.
Nyakati za zamani, wakati tofauti.
Sasa kama asante.
Miaka mingi sana iliyopita, kupata.
Sawa. Kama ni wakati tofauti na hawakuonana, aliyekusanya nani?
Aliyekusanya ni mitume wale 12 disciples wa Yesu.
Wakati wa hao 12 disciples wa Yesu walikuwepo wakati wa Musa?
Hawakuwa wakati wa Musa.
Asante. Ni nani alikusanya kitabu ya Musa na akakusanya kitabu cha Daudi, akakusanya kitabu cha Yesu, akaita Biblia?
Waliokusanya kwa sababu sisi hatukukua. Ukisoma andiko inasema ya kwamba kuna, ingawaje sijasoma Biblia sana ama hii mambo ya Yesu sijasoma sana, sinielewe waliopewa ni akina nani. Lakini ni kwa sababu ni vitabu, kuna kitabu cha Isaya, kitabu cha Zakaria.
Sasa ndugu yangu, tufanye fupi ili tuwape wengine. Yesu wala Biblia hakuna nabii aliyepewa. Unanielewa? Ni watu walikusanya tu, ila Waislamu tunaamini Taurati ya Musa, Waislamu wanaamini, hawana shaka nayo. Sawa? Tunaamini Injili aliyopewa Nabii Isa ama Yesu mtoto wa Maryam, tunaamini. Tunaamini Zaburi aliyopewa Daudi, Waislamu wanaamini. Unanielewa?
Ndio.
Na manabii hao wote wametumwa na Mwenyezi Mungu, na Waislamu hawatofautishi baina ya manabii. Unanielewa?
Ndio.
Na uwezi kuwa Muislamu bila kuamini Taurati aliyopewa Daudi, Musa, Zaburi aliyopewa Daudi, Injili aliyopewa Yesu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Lazima uamini ndio uwe Muislamu wa kweli. Unanielewa? Lakini ukileta neno Biblia hakuna.
Sasa nataka nikuulize swali moja.
Haya.
Umesema nyinyi yani Waislamu wanaamini Torati aliyopewa Musa, amini Injili aliyopewa Yesu, Zaburi. Hiyo Zaburi mnaiamini, yani unaiaminia ikiwa wapi? Kwa sababu Zaburi tunaipata kwa Biblia, Torati iko kwa Biblia, Injili iko kwa Biblia. Sasa unaiaminia wapi?
Haya. Hebu fungua Torati moja moja alafu soma huko juu. Aweze kuiona vizuri.
Torati.
Maneno ya juu kabisa. Alafu muonyeshe kabisa aweze kuona.
Kumbukumbu la Torati.
Muonyeshe mahali imeandikwa.
Inasema kitabu
Kule juu.
Kumbukumbu la Torati.
Kuna kitu inaitwa kumbukumbu.
Hakuna inaitwa kumbukumbu, yani anakumbuka, yani inakumbukwa Torati, yani ni kama wanakumbushwa Torati.
Maana yake ukikumbusha iko sahihi ama iko sahihi?
Ukikumbushwa unakumbushwa ile kitu ilikuwa, yani iliwahi happen.
Inakuwa katika hiyo kitabu, subiri kwanza. Inakuwa katika hiyo kitabu au ni kitabu tofauti unakumbushwa nayo?
Ni kitabu unakumbushwa kitabu yani kilichokuweko
ambaye ni tofauti na kile kilichokuwepo.
Sasa mimi unajua sikukuweko, hata wewe hukuweko. Ilikuwa nyakati za zamani.
Sasa ndugu yangu, hakuna kitu ambayo inaitwa kumbukumbu la Torati, sawa?
Na ziliandikwa.
Ila Waislamu wanaamini Torati kwa sababu Qur'ani imeeleza kwamba Torati alipewa Nabii Musa. Unanielewa? Qur'ani imeeleza kwamba Injili alipewa Nabii Isa. Unanielewa? Sawa?
Sawa.
Mpe huyo sura ya 3 aya 45 anzia 49.
3 aya yake 40
Anzia 44.
44. Inasema hizi ni habari za ghaibu tunazo kufunulia.
Sura ya 3 aya 45.
5. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ndio. Qur'ani inazungumza, hii ni kisa cha Nabii Isa ama Yesu
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Enda.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ndio. Ndio.
Mariamu akasema, Mola wangu, mtapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Endelea. Endelea.
Anapohukumu jambo huliambiwa kuwa, basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Endelea. Mpe. Hii ni kisa kirefu Nimekusomea hapo juu ili uweze kuelewa.
Kweli.
Hii ni Qur'ani inazungumzia, sawa Inaambia kwamba Yesu baada ya kuzaliwa, sawa Mungu atamfundisha kitabu cha Taurati kilichotangulia mbele yake ambaye alipewa Nabii Musa, sawa?
Ndio. Ndio.
Na pia atapewa kitabu yeye Yesu kama yeye ambaye kinaitwaje? Hii ndio Qur'ani. Unaelewa? Kwa hiyo Qur'ani imezungumzia kwamba kuna Taurati aliyopewa Nabii Musa na kuna Injili aliyepewa Yesu, sawa Ambayo Waislamu wanaamini.
Ndio.
Umeelewa hapo?
Asante. Sasa nilikuwa nataka kuuliza swali lingine.
Haya, ndio.
Hizi vitabu ambazo unasema walikuwa wanapewa au mitume ama au manabii, walikuwa wanapewa aje?
Ndio.
Walikuwa wanapewa njia gani? Kwa sababu unasema wanapewa vitabu, wanapewa kutoka mbinguni ama wanapewa
Wanapewa kupitia ufunuo.
wanafunuliwa, wanapatiwa? Asante.
Umeelewa hapo?
Umeelewa?
Sasa unaonaje? Ujiunge katika Uislamu, useme maneno mawili, tukaribishe katika Uislamu, ufanye maamuzi yaliyo sahihi, wala hakuna uzito kabisa.
Asante. Ile siku ikifika nitaamua kama nitakuwa Muislamu.
Haya, mpe huyo. Mpe huyo wa mwisho.
Hello. Niambie mwalimu.
Nzuri. We bado unaogopa kwenda maji na choo?
Ah, siogopi.
Umeamua?
Niuliza swali.
Haya, uliza.
Hawa watu unasema siuliwa walikuwa wanafunuliwa ni wanani? Hawa manabii walikuwa wanafunuliwa na nani?
Na Mungu.
Sasa hawa manabii unawaamini?
Nani mimi? Nawaamini.
Hawa walipewa vitabu. Sasa mbona uamini hiyo vitabu?
Si tunaamini vitabu. Kuna Muislamu asiamini Taurati yuko? Kuna Muislamu ambaye haamini Injili? Hakuna Muislamu asiamini hizo vitabu.
Mbona sasa hamutumii Biblia? Mbona unasema ni mchanganyiko wa vitabu na unasema unaamini hiyo walipewa?
Biblia Hapo unachanganya sasa. Waislamu wanaamini Taurati, Waislamu wanaamini Injili, Waislamu wanaamini Zaburi. Unanielewa? Lakini kija Biblia, Waislamu hawaamini. Hakuna kitu inaitwa Biblia. Mfano, hebu shika hiyo kitabu. Funga tu. Hapo juu imeandikwa nini we mrume?
Biblia.
Biblia ni cover ya juu? Ndani yake hakuna neno Biblia. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hakuna neno Biblia ndani yake. Ukitoa hii cover ya juu tupe hapo, hakuna mtu atajua kama ni Biblia. Lakini Qur'ani ndani yake kuna neno Qur'an.
Sasa mbona mfuati Yesu kama mtume?
Yesu. Sisi Waislamu si tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu si mtume kama Muhammad.
Ni vipi?
Yesu ni tofauti na Muhammad.
Kivipi?
Juu Yesu alizaliwa kwa njia ya miujiza.
Haya, Adamu namjua? Ana baba?
Aliumbwa.
Ana baba?
Hapana.
Ana mama?
Hapana.
Yesu ana mama? Adamu na Yesu nani mkali?
Maana huyu
Ni Yesu, ni Yesu.
Huyu hana baba, hana mama. Lakini huyu ana mama.
Sasa huyo naye aliumbwa, huyo naye aliumbwa na Mungu, huyo naye aliumbwa na Mungu.
Nani anakuwa mkali? Kwani Yesu alizaliwa? Si alizaliwa Yesu?
Eh.
Sasa aliyeumbwa na aliyezaliwa kama wewe, aliyetoka kwa mama kama wewe, nani mkali? Unaona maneno hiyo?
Eh.
Maana Yesu alitoka kwa mama kama wewe ulivyotoka kwa mama yako.
Eh.
Lakini Adamu aliumbwa. Unaona tofauti hapo eh?
Eh.
Sasa kwa nini? Acha nikuelimishe kidogo alafu tuende kwa huyo ndugu yangu.
Eh.
Alafu kuna hapo wapi? Kuna huyu dada, habari? Mbona usiangalie huko basi? Mwalimu ananionyesha dada, habari? Habari yako? Uko pamoja? Huyu Muislamu na wewe unaonaje Uislamu? Anataka kujifunza. Oh, ndo amue. Sasa wewe umpe dawa sasa. Ni rafiki yako sio? Dada mambo? Na wewe karibu bana. Mpeni kiti huyu dada yetu. Njoo pita hapa dadangu. Wala usiogope kabisa. Mpe, njoo dadangu. Usiogope bana. Sisi ni watu wa ninio. Mpe kiti. Kursi si goda. Umeenda tena bana. Urume.
Yeah.
Wacha nikumalizia alafu tuende kwa mwingine. Sasa kwa nini Yesu aliumbwa bila baba?
Eh.
Sawa eh?
Eh.
Nakuelimisha kidogo. Wana wa Israeli walipewa manabii wengi.
Eh.
Unanielewa eh?
Eh.
Baada ya kupewa manabii wengi wakawa hawaamini au hawamwamini Mwenyezi Mungu, sawa eh?
Eh.
Mwisho wakawa wamepata bahati ya kupewa chakula kutoka mbinguni. Hao wana wa Israeli eh?
Eh.
Bado wakawa wanaasi,
Eh.
wakawa vichwa ngumu. Mungu akaleta muujiza wa mwisho angalau aone kama wana wa Israeli hao Mayahudi hawa watabadilisha moyo wao, sawa eh?
Eh. Eh. Eh.
Mungu akaleta kiumbe tofauti na walivyokuwa wanatarajia, unanielewa eh?
Eh.
Akamuumba Yesu kutoka kwa Mariamu bila ya baba, unanielewa eh?
Eh. Eh. Eh.
Na mrume, Mungu anaumba watu aina nne.
Eh.
Mungu anaumba watu
Aina nne.
Aliumba Adamu hana baba hana mama, umenielewa eh?
Eh. Eh.
Kiumbe wa kwanza. Akaumba Hawa hivi, si unamjua?
Eh.
Alimuumba kutoka katika mbavu ya Adam bila ya mama, bimaana ametoka kwa mume bila ya mwanamke. Kiumbe wa pili huyu, sawa eh?
Eh.
Kiumbe wa tatu alimuumba Yesu ambaye saa hizi tulikuwa tunamzungumzia kutoka kwa mama ambaye ni Mariamu bila ya baba.
Eh.
Umeelewa? Angalia anavyobadilisha Mungu eh?
Eh.
Kiumbe wa mwisho Mungu alileta anatoka kwa mama na baba, ni mimi na wewe.
Eh.
Unajua vile baba na mama walifanya eh?
Eh.
Tukazaliwa eh?
Eh.
Haya, kiumbe wa nne hao. Alafu anajua vizuri.
Eh.
Unanielewa eh?
Eh, nakuelewa.
Sasa Mungu anaumba vile anavyotaka, na kumleta Yesu namna hiyo haina maana ya kwamba yeye mbali na unabii ya kwamba ana kiumbe tofauti na hao viumbe alivyoumba Mungu.
Eh.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Ehe.
Lakini huwezi sema Yesu ako tofauti na manabii wengine, hata Muhammad.
Tofauti wake
Yesu alikufa na akafufuka.
alikufa na corona ama alikufa na nini?
Mimi sikujua, sikuwa hiyo wakati.
Sasa kama hujui kwa nini ulisema alikufa? Wewe mrume, kwa nini unasema alikufa kama hujui?
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako alikufa na nini? Kwa ajili ya nini?
Alikufa kwa ajili ya tuokolewe.
Kwa ajili ya dhambi zenu.
Eh.
Kwa ajili ya dhambi zenu, eh?
Eh.
Murume, hivi wewe una dhambi?
Mimi sina dhambi.
Una dhambi? Ah, mtu wa kwanza ambaye Kenya hana dhambi. Dunia mzima, eh? Ah, dunia mzima. Murume, ushawahi kusema uongo?
Eh. Eh.
Uongo ni dhambi? Murume, uongo si ni dhambi?
Eh. Eh.
Na wewe ulisema, eh?
Eh.
Bimaana wewe unayo, eh?
Uongo ni dhambi, lakini mimi sijawahi sema uongo.
Hujawahi kusema?
Eh.
Murume, ushawahi kutongoza mwanamke? Eh?
Eh.
Eh? Ushawahi, eh?
Wa.
Ama niache?
Acha tu ase. Ongea na huyu jamaa.
Eh? Ah, wewe kana wewe si ndio ulileta hiyo mada. Eh? Hasa ndugu yangu, Yesu hajafa, sawa, eh?
Eh. Eh. Eh.
Wala hajakufa kwa dhambi ya mtu.
Eh.
Hivi wewe uzini, yani kusema uongo, useme Murume uongo, kuzini uzini, sawa, eh?
Eh. Eh.
Alafu Yesu akubebee madhambi yako. Kwani Yesu ni kanjio ya kubeba uchafu za watu? Sikia Biblia inakwambiaje? Yohana 8:21. Sikia Biblia yako. Wewe mzee tulia.
Yohana 8:21.
Na kuna fusho. 8:21 Yohana mwalimu.
Inasema mwalimu, basi akawaambia tena,
Ehe. Ehe.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Ndio. Angalia Murume, Yesu anasema mimi naondoka na nyinyi mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Arudia tena mwalimu.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Ehe. Yesu anasema Murume naondoka.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ehe. Mpe. Yesu anasema kila mtu atakufa
Na dhambi yake.
Hiyo ndio imani natakana uwe nayo. Unanielewa, eh?
Eh.
Hakuna kubebeana madhambi bana. Sawa, eh?
Sawa.
Kuanzia leo hakuna kubebeana nini?
Dhambi.
Hakuna kubebeana madhambi. Sawa?
Eh.
Yohana wa kwanza 1:10. Sikia Biblia andiko la mwisho, alafu niongee na Waislamu nimpe ule ndugu yangu. Yohana wa kwanza 1:10.
Yohana wa kwanza
Mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:10.
1:10 inasema, tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Ehe. Sikia Biblia inasema ukisema kwamba Murume huna dhambi,
twamfanya yeye kuwa mwongo.
Mpe. Ukisema huna dhambi unasema
Kwa mwongo.
Kwa hivyo ukisema wewe huna dhambi unatudanganya. Umeelewa hapo?
Eh.
Kuanzia leo usiseme huna dhambi, sawa, eh?
Eh.
Binadamu anakosea, lakini kitu anachokifanya ni toba. Toba unajua?
Eh.
Kumtubia Mungu. Unanielewa?
Eh.
Mtu anaweza akakosea lakini ni kutubia kwa Mungu. Lakini ukisema una dhambi, maana yake wewe moja kwa moja ushajihukumu ya kwamba ni mtakatifu. Unanielewa, eh?
Eh.
Na hakuna mtu mtakatifu katika dunia. Unaelewa?
Umeelewa?
Haya, mpe huyu. Hebu Waislamu tunyanyue mkono.